Ushasikia Katanasha kibonga ni zile kilami za na alikuwa nasikizwa mam 31st na loa.
Yeah. So you got
Yeah, I go like, shit, what is this language? You can love language.
What is this language?
Maybe he's speaking in his native tongue. I like,
Yeah. As long as kuna hiyo, hakuna kitu za tuambia. Because I think kuna dem fulani pia alidu hizo mapost za kipumbavu majuzi. Ati things that Kenyan men do that turn off women. Jo alichezea Rapcha raf jo.
Yeah.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Ian Thiongo, the legend himself.
And Himothy in the flesh.
Yeah.
Yeah, na kuna vile raya isiyo ya kawaida iko off saa hizi. Nikaina jo napiga piga tizi, si ndio?
And a spa.
Yeah, wacha tu remind wase jo, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4. Na anytime jo mimi nitakuwa honest jo. Kama ni mdhamini jo, hii ni time yako ya kutokea. Kuna vile the Kenya Kwanza government imenajisi economy. Sijao na sisi si peke yetu, nimekuwa nikiangalia hata wase wengine, tickets this time haziendi virahisi ka last year.
Yeah.
Like people are doing really badly. So kama wewe ni mdhamini, unaweza baki umedhamini watu kadhaa, wabaki wamekuja show.
Yeah, true.
Ndio tusiend up jo na ka hall ka empty.
Like a hall. A laughing hall.
Because yeah, so far hatujauza half the tickets. I'll be honest, man.
Yeah.
Najua like so kawe ni mdhamini, kawe ni zile raya zinasemaga jo, kaa saa hizi unapata kuna raya imeandika mi vile Rapcha yuko si watch, alafu haitokei kwa show ya Rapcha. Kwa hiyo ni matako wewe.
Yeah. Rapcha ndio kama Rapcha hayuko hatucheki.
Yeah.
So
So yeah, kuna kuwa na hizo
Oh.
yeah, kuna hizo raza.
raya. Yeah, zile waandikaga kitu kaa hiyo. Alafu saizi when Rapcha is there, like put your money where your mouth is, raya haiko jo.
Haiko.
Yeah.
Yeah, so kawe ni mdhamini tafadhali tusichome picha jo.
Yeah.
Unajua tuko kule tunacheka ha ha ha, tunasikia ha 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 ha.
Pita na watu kadhaa.
Ki echo.
Yeah, yeah. What's happening jo? Yeah. So Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 tunatafuta wadhamini, kawe ni mdhamini, si tutakataa.
Yeah. Yeah.
Yeah, ndio tutry at least kusahau hii mwaka ile tumepatiwa nayo msejo anaitwa William Samoei Ruto. Hey, 'cause William Samoei Ruto jo siko ubaya, but this time jo amevua Kenya ngodha jo.
You get cheki.
Kenya tuko like we are not even wet. Hataki kujua jo.
Yeah.
Anatupatia tu mzigo wa dhambi jo.
We're not ready.
Yeah, we are not ready jo. Hii raia jo inatupatia tu mzigo wa dhambi jo.
Yeah.
Like kunaendaje tena?
Na ni surprise.
So yeah.
Unajua you don't see it coming.
Yeah. So tubaki tumesupport, si ndio?
Yeah.
Yep.
Because that's how it's supposed to be. Eko nene.
Eko nene.
Eko nene.
Alafu of course pia lazima tukuremind kuwa tuko kwa ile season, yeah? Na tunaita the open festive season on Go TV, cause kuna vile unaweza baki ume unbox these amazing extra channels. Kuna the Premier League channel, kuna Football Plus na kuna Super Sport Action. Hizo zitakuwa from the 13th to the 16th of December. Hiyo ni next weekend, si ndio? Na all una need kupata hizi channels extra ni kuwa na Go TV kwenda juu. So ukiwa na Go TV Plus na Go TV Super Plus utapata hizo channels for free. And of course this is that weekend ile Chelsea wanapatana na Tottenham, alafu Arsenal tunapatana na Fulham.
Yeah.
Fulham jo last season they just brought Fulham to our title bid.
Yeah. Like 5.
Took 5 points from us, man. Yeah.
Yeah, na naona ameamka. Nilicheki game yao na was it ni walikuwa ni
Yeah, wajuzi Brighton.
Brighton.
Yeah.
Yeah. Na wamepata na Tottenham pia.
Yeah.
Yeah. So I don't know.
So
Na it's a derby.
yeah, it's a tricky game.
Na pia ni derby. Kuna players ulikuwa niambia kwa hiyo side.
Yeah, kuna players want to try to prove a point. Mse kama Smith Rowe atakuwa na point to prove, alafu Iwobi, but ufiti Reiss Nelson hiyo ni bench jo.
Iwobi.
Hiyo usijaribu kucheza dhidi ya.
Oh, ni on loan.
Yeah, yuko on loan, yuko on loan.
Oh, you on loan, huh?
Yeah. So yeah, chezi against sisi jo.
Ah, nice. Ah.
Yeah, yana amekuwa akifanya madoido jana, control ball na mgongo.
Eh, mazee niliona ile some Sanchez shit, eh?
Unajaribu kufanya nini? Yeah.
Ilikuwa ni Alexis Sanchez control.
Yeah. So kuna hiyo. But sasa nini, mnachekiaje hii weekend? Mnaona ni teams gani mnaona?
I think mi nataka tu hapo Chelsea na Tottenham wa draw points kama kawaida. So a draw will be nice, but if Tottenham can win,
Oh, mshaanza kukimbizana sisi.
kuna vile mnajichocha chocha kiasi, so mkiget ka draw, yeah,
Wow. Wow, okay. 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 Okay.
tuwache hizo kelele, tuwache hizo kelele huko, mwende mkache.
Thanks guys. Thanks guys.
Hii haijakuwa.
Man City wako na boogie team yao. Of course ni Ni by the time watu wanawatch ni Sato 6, yeah, Crystal Palace.
Oh, Crystal Palace, eh?
Crystal Palace ukimbizanga hii team na wako away.
Okay. Yeah. Okay. But I think washaamka.
Yeah, sasa hiyo yeah.
Saizi vile nani amerudi form kabisa, itwa De Bruyne.
De Bruyne.
De Bruyne.
De Bruyne uingiaga pale like, who's your grandmother? Watakagi kujua. Yeah, so yeah.
Destroyer. Merseyside derby, Everton, Liverpool ni game ya kwanza.
I think Liverpool wanaichukua. I think Liverpool wanaichukua. Reason ni I think ile nini, ile glitch ya 3-3 was just that. Alafu kuna vile St James Park waga different. The noise pale inakuaga, but anajua nini Goodison, kuna vile unajua Goodison have been through so much that they are traumatized. Unajua?
Wanapatia Liverpool goodies, eh?
Yeah, watapata tu Liverpool goodies. I think like wanaenda kuchukua their 3 points alafu ende nini. By accident wakidrop points, watakuwa their next game will be tricky because they won't be as confident. If you are to drop points 2 games back to back, it affects you. Man City walijipata on a 5 game.
Like 6 games, eh?
Ilikuwa 6 games, eh?
6 games, eh?
Yeah, 6 games on that bullshit.
6 games run.
Arsenal tunakumbuka pia City will go through some shit. So hiyo period mkidrop points hivi na hivi waga ina affect. So hopefully wanaweza drop points, but sioni wakidrop points.
Cause yeah, Merseyside derby ya hii Everton ya saizi maze kuna vile iko hata kama ni derby, yeah, it's very shaky.
Ni shaky.
Haina,
Inagongwa na inagongana, eh.
Kaili chapwa na Manchester 4-0. Wewe try kumagine chapwa na Manchester 4-0.
Yeah.
What is going to happen? Salah pale jo.
yeah.
Yeah, na ni Gakpo.
So yeah, hapo hatuna
Na hizi
Zile raya tu zinakujaga
hope
raya za Amorim ziko na.
jo.
unless kukuwe na msee amepata ka red and then waangukie red, eh.
Yeah. Yeah, waangukie but sioni kuna nini.
Oh.
Yeah. But hizi game zote usisahau unaweza baki umeziona kwa Go TV Plus na Go TV Super Plus.
Eh. Okay.
'Cause yeah, sherehe imejipa na Go TV ekanene.
Iko nene.
Eko nene.
Alafu yeah, wacha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zimehappen and some of the news making headlines hapa Kenya on Friday 6th of December ilikuwa bus ferrying Tanzania MPs to Mombasa for EALA games involved in an accident. Alafu kulikuwa na picha imewekwa hapo, and this was very interesting kwangu cause bus ferrying MPs, I don't think that would happen ikiwa ni Kenyan MPs.
Yeah.
Kenyan MPs, it's
Yeah, you get they fly.
Helicopters, private planes, first class.
yes. Alafu they'll do shopping when they land. Unajua hivyo jo?
Yeah, we shop when we land.
Yeah.
We know.
Taxpayers money jo. Ni swipe.
You get hata walikuwa wanaweza pitia hata SA.
Ndio wakuje Mombasa.
Yeah.
Yeah, wa pick up momentum wafike da.
Like this flight is too short, eh?
Yeah.
Yeah, like
Yeah, man. But hizi raya za TZ mnaonaje? Because niko sure pia zilikuwa zinaamini. Unajua driving ya Kenya wa crazy. Unapata like, hey, unapata, unajua unashtuka na ile Kiswahili sanifu ya la haula, eh.
La haula. Mashallah.
Eh.
Kwani walikuwa na drive na buya Kenya?
Wako no, ni ya kwao.
Zi, ni ya kwao. But sasa wameingia Kenyan roads.
Wameingia Kenyan road. Yeah.
Oh, ilikuwa ni hapa Kenya.
Yeah, ilikuwa hapa Kenya. So walibaki wameshangaa.
Oh shit.
Actually hata sijaona MP yoyote kwa basi Kenya.
Yeah. Yeah. Wacha ni confirm kaa alikuwa Kenya. Za kwa nachomea Kenya. Me kumbe walikuwa nini? Wacha walikuwa side zao, but hapa Kenya jo inakuwaga driving yenyewe waga it's
Walikuwa hizo side zao.
Na basi zenyewe I hope yeah.
different.
Anyway,
Yeah.
Na what sort of games?
acha tuone.
Hizi ni EALA jo.
Yala. Ni inter what?
Oh, si waligongania huko kwao jo. Yeah, ilikuwa jo place inaitwa Kongwa District in Dodoma region.
Yeah.
Hata hakuwa wameenda far.
Oh. Wako wameenda mbali.
'Cause Dodoma si huko ndio parliament iko ma? Yeah.
Dodoma, so inafaa wakuje mpaka Dar ndio cross waingie, cause ukienda coast from Dar si lazima ukuje Arusha, upitie Namanga. That's like if that's your choice, but kuna kuwaga na njia huko hivyo, I think Tanga.
Yeah.
So hao bado walikuwa mbali.
Alafu kitu naweza sema tu ni, alafu yeah, basi imeandikwa Parliament of Tanzania jo.
Oh, ni basi ya parliament.
Naka ili hii naka ni zile basi zilitolewa siku za nani Magufuli jo.
Za Magufuli.
Oh.
Yeah,
'Cause Kenya ukapeleka basi imeandikwa parliament, 13th parliament.
of Kenya.
Iko inachapwa na mawe.
Yeah.
Yeah, jo. Hatataka hiyo story.
Yeah.
Alafu pia udere wao ka tayari anakosa accidents TZ jo, huwa sikuja naye Kenya.
Asikuje.
Kenya driving ni different jo.
Damn.
Hapa inakuwaga different like dudes. Jo Kenya inakuwaga ile. Alafu unajua mna ninja ni kutoka kwa baro iko on the wrong, alafu bado inakuambia kwa mamako, mamangu amefanya nini? Like so wabaki tu hivyo.
Yeah.
Kama sivyo maybe ka nini kuna wa lawmakers walimwambia Fanya nini ajali ndio tutumie ndege, hii ni aibu.
Hii ni aibu, hatuwezi enda kule, si kule hata ni mle.
Oh, yeah.
Hatuwezi enda mle na mabasi.
Basi siku ubaya hiyo basi naona hizi basi ni zenye ziko hapa River Road.
Yeah.
Zijicheki. Na zile za kwenda Costo.
Yeah, hizi za nini?
Yeah.
But
Kwani huyu mother alitumia fleet zote cause yako na like 100 cars inamfuata.
Yeah, 100 ni kidogo. Umadha upita paka wale wase wanangoja.
anakuwaga na
Unajua vile mtu ngojea hiyo nini iishe, watu huboeka. Unangojea mazee, unangojea, unaona haziishi, unaenda shughuli ingine kwanza ndio urudi kwa mfanya
Si ndio ule madha nini? Yani ule buda alikuwa amecut costs.
Yeah.
Kuzizo kutravel unnecessary. Juu hata kaa saizi niko sure angeuliza like mna travel mnaenda kudu.
Mnaenda kufanya nini? Nyie mnaenda kusaidia nini huko?
Yeah, mnaenda kusaidia nini? So ye alikuwaga na hizo, but sasa of course hiyo accident will happen, but apart from that of course kulikuwa na another accident waiting to happen. Na the accident ile ina wait to happen ni kuna ira inaitwa Diamond Platnumz. Kuna vile yes anakuja Kenya kuperform.
Mondi.
So alikuwa ameshare an Instagram video ile anatoka kwa ndae, anatoka kwa ki ni nini jo, hii ni ki Rolls Royce jo, watu wako na pesa hii dunia.
Nasibu. Anashikilia trao.
Alafu pia nani yule dem yake pia anatoka kwa Rolls Royce, Zuchu.
Zuchu.
Alafu anakuja Kenya, but hii sasa mimi ushaionaga video alafu kataka kupigia polisi simu. Because mimi nataka kupigia polisi niwaambie there's a robbery about to take place in Nairobi. Because hawa wawili wanakuja, hii ni inakuwa ni robbery.
Tumekuja kuibiwa.
Watu wanakuja sijui Furaha City. These two people watakam on stage and watado playback.
Yeah, wa dance kiasi.
Wamepanda ndege, umekuja kufanya playback Nairobi, and you're supposed to be the biggest artist in East and Central Africa. And this is the reason why ukicheki concerts za Diamond, kumbuka ile time before aswajue ni msewa playback, alikuwa na concerts mpaka Guinea, countries hata haziongei Kiswa.
Hata Gabon, eh.
Saizi anza kuangalia, imeanza kureduce.
Yeah, 'cause
No one wants, wanataka kuishia coach playback.
I get shows.
yeah, Z.
See, ukicheki tu Diamond akishuka kwa ndege, ushaona half of the performance. Juu akisharukaruka from sijui wapi alafu ingia kwa ndae. That's it.
Yeah.
In continuation ya China kufanya nini kwa stage. Juu mi wana ni ta ta ta. Cheki hivyo. Kirki ka ka ka. I don't know kama SA wangeingia into that trajectory ya nini inaitwaje ya mapiano, ayo msee angekuwa na performance.
Amapiano.
Yeah. So but mi niko na shida na hiyo shit. Like you're supposed to be the biggest artist in Eastern Central Africa. You are earning millions of dollars. Ama music has made you millions of dollars. Hauwezi tupatia tu performance. Unajua? Like all you need to do is take your time.
Yeah.
Ulikuwa unavua, ushavua ngodha, like some of the best ngodhas in Eastern Central Africa.
Yeah.
Yeah.
Ila yejo imevua zari, vua.
Yeah.
Akainua mguu mmoja tu. Hata si mguu, akainuka kwa bed ile kutoa hiyo suruali.
Kuna boy wangu maze.
Nusu mlingoti, eh?
Yeah.
Kuna boy wangu alikuwa, and no disrespect, we're still boys, but kuna boy wangu alikuwa Instagram akilia. Nikawa demu wake alivuliwa na Diamond.
Yeah.
Yeah.
Oh shit.
Kerry. So unachiki Kerry akiconfess demu wake
Yeah. Oh, nilichekia kinini. Ilikuwa Diamond.
anasema ni kuna Diamond, sijui kuna nani, kuna wasee kaa watatu walimvulia huu demu yake.
Ni Simba. Okay. Walimvulia ngodha. Ah, but yeah, that was a whole siko ubaya. If you dodge a bullet unafaa kuwa like shit.
Yeah.
Kwa sababu Diamond pia tumiagi raba jo.
Yeah.
Ile raya inakuwaga kavu kavu. Oni wala watu imeacha a trail of kids jo.
Oh, watoi jo. Ai.
So ile ni raya jo inaweza pata ugonjwa ingine ya zinaa ingine serious.
Okay.
Maybe ajue kusoma instructions.
Oh shit.
So me I think dem akikucheza na raya ya kwanza, the first thing inamaanisha ni we mwenyewe ujiheshimu. Because me as soon as umediscover inafaa bye ho. Anafikiria ni Christmas ko. It's time. Alafu so unasema alichezwa na a few dudes.
Yeah, 'cause yeah, alikuwa anapatia na hiyo go check it out, just go, yeah, find a go.
Yeah, cause nilicheck hiyo clip akiwa on Obina, si ndio?
Yeah, wanobina.
Yeah, nilicheck kibonga hiyo story, akabonga hiyo story. That's why he was being a philosopher. Heartbreak inaweza fanya ukuwe philosophical. No.
Unaitaka ni nini?
Ile inaitwa
Heartbreak.
Takotsubo.
Takotsubo.
Takotsubo cardiomyopathy. Yeah. Cheki vile ilifanyaga nani jo? Ile raya ya Ruto.
Gachagua.
Yeah, iko leave me alone.
Yeah. Yeah. Yo, Kerry.
You have caused me enough pain for the past 1 year.
Pole pole bana.
But umeona umecheki nani performances za nani?
Yeah, but yeah, hiyo ninja.
Mana Baldman, Bien on the opposite side.
Bien ni different so. Yeah.
Bien ame nini amekuwa nini ni da.
Yeah, nilicheki alirock crowd huko.
Yeah.
Yeah.
I think Kenya,
Yeah, performance wao ni performers.
Kuwa na sing like only performance.
yes. Kenya I think kulikam tu kuna hiyo unwritten rule ya Kenya, and I think ni ever since nini itokee hii show ya udem anaitwa nani, Blankets and Wine, ili push Kenyan performances to the next level. People might not give her credit, but remember she used to do monthly festivals.
Yeah.
Na hiyo time yote ilikuwa unaenda pale kwa stage jo, huko mtu DJ yuko wapi? Una tu raha za band ziko pale na vijiti kwa hey! Live instrumentation. So mse kama Diamond, I think akitwa Blankets and Wine alafu akuje na hiyo ujinga yake, like hatujakuja hapa kukuona ukidance.
Yeah, kudance, yeah.
Plus you are a dude jo. At least tuletee wale madema kutwak wale wanini wa TZ jo, tuwekee rasa kwa hewa. But pia tunataka tuchikizo rasa wewe ukiimba pale kwa kona.
Yeah.
Si unakaa na hiyo ujinga.
Yeah. Sijui kama mliona video yake pia akiongea juu ya nini, ilikuwa ni Universal Music Group.
Yeah, koma saba.
Walikataa kuchukua hiyo ngoma eti si hit, which I don't know how you guys feel about it, but according to UMG's standards, I don't think that is a hit still to them.
Yeah, si hit. Yeah.
Inaweza kuwa hit kwa Diamond na the rest of us, but
Yeah.
Na amekuwa na traffic ya kutry kujiprove, eh? Si pia for me I think it was a hit. Maybe si hiyo region.
Yo, yeah, 'cause
Hiyo region. Maybe kulikuwa na zenye walikuwa sha nini.
Yeah.
But unajua maybe anaenda kusahaulika. Si Sean Paul aliulizwa kama anajua Diamond.
Oh, but unajua ulicheki vile aliulizwa ama?
Maana
'Cause mi bado sijaona, 'cause inaweza kuwa aliulizwa, "Do you know Diamond?" Sasa yeye anajua Diamond,
Yeah.
but ukishaweka hiyo i huko mwisho, unajua hiyo sasa
Amuuliza na accent.
Yeah, atashindwa.
atashinda, "Who is this?
Who is this Diamond?
Who is Diamond?" Yeah, but anyway, see, I'm just fucking around.
But good luck.
But I think for me, I think pia Komasava naona it was a hit, sindio?
Yeah.
Yeah.
It was a hit. This dude can make hits. Hakuna mtu ana dispute.
Yeah, he's a hit maker.
The only thing is he's a shit performer and he gets paid so much. Unajua angekuwa analipwa 40K afu akamna hii bullshit, tunge understand. Wewe unalipwa, this dude is paid at least $100,000 just to come and jump on stage. Alafu pia na feel kama the revelers, 'cause hivyo ndio mnaitagwa mkiwa pale, si mnaitwa revelers, mnafaa kudemand. Mko like fuck that, 'cause kuna time kulikuwa na scandal, usahau train of thought yako, but kuna time kulikuwa na scandal ya nani, ulisikia kile scandal ya ilikuwa udem aitwa nani, either ilikuwa Mariah ama Whitney Houston, one of them was accused of lip syncing, na ilikuwa a whole controversy. Like states, they don't stand for that shit. Yeah, si tumelipa live performance, umepanda ndege hapa tijui Nairobi, here I come, kwenda huko kuja uimbe, kaa sivyo
Yeah.
Baki huko.
baki huko jo.
Milli Vanilli had to like take singing lessons after
Ika ni kuruka.
Yeah.
ile mishap yao. Wali have kupelekwa training wakajifunza kuimba.
Yeah, 'cause walikuwa na kuja hapo ku lip sync, eh?
Yeah. Walichoma, wali lip sync wakachoma, ika backfire.
Yeah.
So
Na ni nilikuwa nataka kusema nini? Nini, wewe ulikuwa umeenda concert ya nani majuzi? How was it?
Yeah.
Huyu dem wa Nigeria.
Tema Nigeria. Sikuishia hiyo siku jo, sikuambia kitu ili happen hiyo siku jo.
Au kuenda?
Nilikuwa nafaa kuishia concert ya udem anaitwa nani, Rosh Ayra Starr.
Ndio nashangaa kwa nini? Ayra Starr, yeah.
So kile kwena happen ni ukisha andikiwa hiyo letter, ulikuwa unafaa kuireply, alafu pia usisi like msame kuinvite.
Ndio wa reserve.
So mi sikufanya hiyo step. So sio siku niko ready jo, nikienda mtu alini nini save from embarrassment jo ni wife jo. Wife unajua wewe angaliaga details. So iko like, did you do this? Niko like, nope. Sasa hiyo yuko niko all dressed up, you guys. Ibidi tu nivue tu na sikuendaga.
Ulikuwa usha practice vocals, eh? Ulikuwa unaenda kusing your heart out.
Yeah, but she actually performed. Ukiona uangalie hiyo footage, 'cause hiyo footage yake, performance yake, alikuwa na perform live. Hii shit ya kuto perform live, it's mostly a Tanzania thing. Like it come to Africa, Tanzania wako number one kwa hiyo bullshit, considering like the level of artist. Hata ule buda alikuwa anazusha, alikuwa anazusha mpaka hata nani, ati Alikiba. Pia Alikiba performigi live.
Ananga tu kutingiza nini rasa tu.
Yeah, jo. Ndio ninja ilikuwa BN. Ule BN mambo baya ule. Yeah, jo, ilikuwa ina nini jo.
Yeah.
But back to nini, before tutoke kwa hii story, nini, Zaq, unafaa kuambia jo best yako jo Kerry jo, anafaa kusikiza jo umse, because what he's suffering from inaitwa Takotsubo cardiomyopathy jo.
My pathy.
So ukiwa na Takotsubo cardiomyopathy lazima useme hivi.
You have caused me enough pain for the last one year. Please leave me alone.
Yeah, sikia jo.
Yeah.
Naambia dem hivyo, you have caused me enough pain for the last one year. Please leave me
Please leave me
Leave me
alone.
alone.
Alafu unajua the first time alicause pain nilipata boxer ya some dude. Uko like shit.
By the way, alikuwa paka na details za vitu zili happen. I think went through texts.
Yeah.
Yeah.
Alafu at what point do you blame yourself as a nigga? What feel ni kama kona pepeta dem vizuri kabisa. Can she still just cheat for dick? Ama she's cheating for money?
No, it's for something else, yeah.
Hiyo ni do.
Because now you have to ask. Unakaa chini na yeye, I know I have Takotsubo, but what was it for?
Yeah.
Was it for the dick or for the money? I thought for the money. Okay, thank you. Akisema ni for the dick, uko malaya wewe.
Yeah. Zaq ni alikuwa tuambia like unaweza pepeta demo alafu akwambia sasa ingiza yote. That is Takotsubo.
Yeah, hiyo ni Takotsubo.
Yeah, hiyo ukiambiwa alikuwa kuna vile ilifreziwa.
That is tak. Stop teasing.
Kuna vile ilifreziwa ni sijui, I'll remember.
Yeah.
But yeah, inamaanisha yani kuna there's a party hujamwekea.
But it was something like wewe ume
Yani anangoja hiyo where's the rest of it?
Yeah. See, but hiyo yote pia.
Like
Sinakwambia, akikwambia hivyo, pia unamwambia tu the same.
You have caused me enough pain for the last one year. Please leave me alone.
Haijalishi relationship imekuwa for how long.
Yeah.
Do you have caused me enough pain for the last one?
You one, yeah.
Please leave me alone.
Leave me alone.
Let me deal with my Takotsubo. So okay, tukitoka hapo wacha tucheki story gani. Azi, wacha tustick na TZ jo. Kulikuwa na a very depressing story from TZ. Eh? Ilikuwa ni nini? Tanzanian woman lives with pastor's corpse for 2 months believing he'd resurrect. Yeah, aliishi na maiti jo for 2 months jo.
2 months.
People take this religion shit literally. Yeah?
Too much. Yeah.
I could notice kanamnukia you guy.
Sasa ndio katamnukia vizuri. Yeah.
Because hiyo ni, yeah, at this point sasa it's like a legal thing.
Because at what point?
Yeah.
It's a criminal thing.
Na inakuwa happen, kuna story pia ili happen Brito. Yeah, I think ni dame fulani madhaki alidedi akaishi na corpse yake for 4 years because alikuwa anachukua benefits. Yeah,
Ah, shit.
Oh yeah.
kitu kama hiyo.
Ni mwenye sasa nani alafu akasema ati mapero ametravel sijui wapi.
Yeah.
So wasee ndio wakaanza kuona I think ikafikia sasa some of the friends wa the couple now parents wake wakaona ai hatujaona hawa na traveling has not been their fault.
Yeah.
Ni kama tusikie Mwafa ameenda Thailand. Ama si Thailand. Ni place gani ko?
Bangkok.
Kuna manyoka.
Ah, yeah.
Yeah, hata Australia ati tuna roam too free.
Yeah, Australia.
Hey, shit.
Ati Mwaf since in Australia, I may have a change of heart.
Ajai rudi. Yeah, shit.
He likes snakes now.
Like you're like, nigga is missing.
Yeah.
Alafu unajua AI jo naweza kuwa pale na photo jo nimeshikilia kanyoka jo, 'cause AI imekuwa disturbing. Sijui kama mnafeel hiyo jo.
Yeah.
Yeah.
Like there are images za AI nimekuwa nikicheki. But before tuponge juu ya AI, story ya mother mnachekiaje?
Like,
Like at what point to Africa ita drop hii shit when? Because I feel like it's too much.
Sioni. Sioni.
I think ni the fact that unajua, I think we are more inclined na nini na life tutandika mpaka we start wishing for a better place. Na hiyo better place tunaambiwanga like hizi shida zote mnapitia, hata hii body mnaambiwanga itabadilishwa upya.
Yeah.
Yeah.
Everything is new. It's like a reset button.
Yeah.
So the minute unaondoa sasa hiyo, like the idea of there's a better place, washaanza ku lose hope.
Yeah.
So I don't know. Ira ya alikuwa fufuke amfanyie nini?
And ndio sijui jo. I don't know, like
Because kama nini, kama they are not even living that well. Unajua kuna mzee kuondolewa ni nini? Ni baraka kwako.
Yes, ndo nashindwa like kaka pasta kuzata ukiona hiyo kitanda jo. Iko unajua ni kitanda tu imeshikanishwa tu na ka wall vizuri, alafu unacheki jo hiyo mattress place raya ilikuwa inaoza jo. Ka mattress kamechapa kuchapa jo. Alafu at what point pia hata Yesu pia hakuwa amerot hivyo kabla resurrect.
There's even pictures.
Unajua 3 days of rotting si mbaya sana. Yeah, bana, hii ni nini jo? Hiyo ni kitanda jo. Zonyesha Zaka baki amecheki jo.
Shit.
Yeah, jo. Alafu Zak, unajua hii, at this point unafaa kuremind your Tanzanian people it's time to go back to chai.
Hamini.
Yeah, maze. I think uchawi ni poa.
Yeah.
Uchawi ni better.
Cause
Unaona ule msana kupromise a better place. Haja respond.
Yeah, 'cause yeah, at this point uchawi ni better than this, kwa sababu uchawi, the worst thing that happens ni mtu atakutuma ukalete kuku nyeusi. Niko sure ukienda kununua kwa market utapata kuku nyeusi na story inaishia hapo.
Yeah.
Sasa kuishi na mzoga for like a whole
Like two months jo.
2 months.
Hiyo ilikuwa like such a long period. Alafu still before tuende kwa the next story, nabonga juu ya AI. Nimekuwa nikicheck hizi images online and nowadays I don't know what's AI and what's not. Sijui imefika hivyo mpaka hata I think kuna msee nilicheki kwa Instagram alikuwa ameshare fish fulani, na ukiniuliza kama it's a real fish ama ni AI, sijui jo.
Wewe,
Ni fish iko na meno za humans kabisa.
nyie mlienda mbali. Kuna ile ya kuchange image into video.
Yeah.
Uliona nani, Karen Nyamu amesimama next to one of these guys, Omtata.
Omtata wanachapana kisa ijuani.
Ah, msee alitengeza video wanachapana munju.
Eh, alafu
Yeah.
But hiyo ya video kilonibamba nayo ni at some point wakimove utanotisi yeye.
wasio
But sasa hii ya yani kuna wase kama hao, kama ile anya.
Yeah.
But sasa kuna moja nimecheki leo, fala anaitwa nani? Kuna fala fulani mufuata wa US. Alikuwa ameshikilia yani alikuwa ameshare video msee ameshikilia fish. Hiyo fish jo inakaa kaa nini jo? Inakaa kama wale tu Ninja Turtles.
'Cause
Kuna kichwa ya Ninja Turtles alafu sasa meno za Ninja Turtles jo. Alafu sasa ni octopus, si fish.
Damn.
Oh shit.
Sana shindwa ni AI 'cause unajua.
'Cause mi kuna time mecheki vile unasema na watu wanatry kuconfuse sana sana na ngono. Cheki tu ni wase wamekaa kwa bench ya b-ball, basketball game. Ni raya ziko on the same side, zinaongea alafu zinaanza kukiss. Niko like, hey.
Yeah.
Yeah.
Before ujue ati hizi ni generated image.
Yeah.
Nini? Umse mwenye alikuwa anaitwa sijui the godfather of AI na nini. Alisema ati this is a disaster waiting to happen.
Yeah.
Because these are just the early stages. Kuna raya zita figure out kitu ikae so real. Kama mtoi juni yangu alikuwa na watch nani? Cristiano kwa YouTube, Cristiano na Messi ati wakiwa kwa barber shop, ati Messi ananyoa Cristiano.
Yeah.
Najaribu kumwambia watu wawili si mabeshte. Hawezi hang around kufanya upuzi kama hiyo mpaka ati wako kwa nini, kwa funfair something sijui nini, ati wanakula KFC bla bla bla. Sasa hata ishaanza kuwa confusing because hata like unajua ina rewrite pia history.
Yeah.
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 Kwa sababu vile umesema hivyo, sijui kama mnakumbuka few weeks back, nimetry kuitafuta sijaipata. Few weeks back kulikuwa na hii video iko ina go round ya msee anafungua mlango, alafu kuna kamtu kadogo kako na tail.
Kana ka devil. Eh.
Kako na tail. Alafu kuna vitu mtu upata kwa keja za Wahindi ati kanaleta wealth jo.
Yeah.
Kako pale kanamulikwa na torch na inakaa real.
Eh. Ka creature eh.
Inakaa real kabisa, like ni dude, ni kichwa ya dude, alafu ni mwili ya paka na kuna mpaka ka tail jo. Alafu kwa bed jo inaletaga wealth jo. Huku inje una ball jo. Kumbe whatever you left in the house patagarahe kujo buda jo mi saa 9 hizi nipata nje. Kumbe lazima kakue huko juu kana need kusuck damu. Like it's
Oh.
Yeah.
and
Pia kuna dudes zitajitetea na AI. Ikigot so nini? Like, babe, is this you? No, it's not me.
That's AI.
It's AI, it's my enemies.
Yeah.
Wajua kujitetea na my enemies jo, 'cause hiyo argument ya my enemies wasoitumia. Nilicheki jo Khalif Kairo ameitumia nikajua. Alafu ilikuwa funny 'cause Instagram was like, yet God bless you. Alafu kwa nini? Kwa Twitter nikacheki raya fulani imemuuliza, sasa enemy wako alifanyaje usideliver ndani?
Yeah.
Like alafu hiyo comment ati enemy wako ali travel mpaka Japan.
Yeye ndio enemy of progress.
Stop ndani.
Kustopisha ndai. Niliona ulidua a video kuhusu hiyo
Yeah.
Yes, imekuwa kibao.
Yeah. Watu wali jam na mimi sana and imekam ikafika hiyo level. I think people wase worship wealth so much that when you question wealth ya mtu, watu wanakuchukua kaa hater. No one cares about the victims. Yeah. So pia sisi I think tukipata chance ya kunyorosha raya fulani, buda, we can, acha tuambie gava, we can supply medical equipment.
Yeah.
Tunapatiwa shit we have no business doing.
Doing
Unajua?
Yeah, you got like milk kwa first lady.
Because inakuwaga hivyo. Yeah.
Kwa ofisi ya first lady, yeah.
Yeah, ile milk ya first lady.
Ile milk, yeah.
But at least hiyo tunaweza deliver jo. Naenda tu tunakamua kuku za bwanake. Alafu tunachikijo ni aje. But tukitoka kwa hiyo story, wacha tu hii part tunaenda kubonga sasa. Hii ni depressing stories that will try to make them not as depressing as iko. So wacha tuanze na story ya US. US kuna kabuda kanajita Harvey Dent. So Harvey Dent alikuwa amepost I love my son so much. So okay, the nini of the story yenyewe ni man reflects on saving his son's life from a fire in a burning building, sindio? So kuna picha zao wote wawili wamechomeka. So buda na son wake. So imeandikwa, "I love my son so much." I think son anaitwa Dukio ama Dakio. "And I still regret going back into that burning building to save you. I'm tired of putting on lotion 30 times a day and paying for pussy." Alafu juu ako hapo juu ameiva jo.
Ah, they're hot dudes.
Yeah, hot dude, oh shit. Yeah, wameiva. Jo, like,
Forever hot.
damn.
Na wanachoma.
Yeah.
Wanachoma picha.
Yeah, jo.
So it left them disfigured.
Oh shit.
Yes, left them disfigured. Ah, kabuda jo, but at least alisave mtoi wake. They lived to see another day.
Yes. So I'm sure they're saying it in a
Ni humor. Ni humor.
Yeah.
Hata buda
Unajua
humorous kind of,
mwenyewe
sasa ni ile.
yeah.
ameseti my laughter emojis and whatever jo.
Yeah.
Yeah, so unajua saizi unajua lazima upay for pussy jo.
Yeah.
'Cause kuna hiyo touch, kuna ile touch tu ni ho nikakuro kanaweza understand.
Lazima uconvince.
Yeah.
Kanaweza break your barrier.
Unajua kura ajaligi jo. Kura hata ukampale jo unamgwara. As long as umemlipa unaweza gwara. Unaweza igwara.
Unaweza mgora pia.
But hao mademu wengine unless uko na different money. Yeah, 'cause ukiwa na different money pia mademu kuja jo.
Yeah.
Yeah, 'cause mademu pia tumekam kurealize it's never about, kuna kuangalia hizo bullshit tunapatanga, things that turn off a woman. Bullshit. Me, as long as Diamond anasema I'm 32nd nakapewa na Tanasha, hakuna kitu.
Ati I'm 31st. Yes.
Ilikuwa I'm 31st, hakuna kitu zaniambia. Ushasikia Tanasha kibonga ni zile kilami za na alikuwa nasikizwa mam 31st analoa.
Yeah. So you got
Yeah, I go like, shit, what is this language? You can love language.
What is this language?
Maybe he's speaking in his native tongue. I like,
Yeah. As long as kuna hiyo, hakuna kitu za tuambia. 'Cause I think kuna dem fulani pia alidu hizo mapost za kipumbavu majuzi ati things that Kenyan men do that turn off women. Jo, alichezea Rapcha rough jo. First thing ilikuwa nini? Wearing white Air Force Ones. Unajua za Kenya waga ni bootleg. Alafu another thing Rapcha iko nayo, wearing Timberland.
Both are on a collection.
Yeah, iko na Timberlands na
Now
For days.
white nini.
Air Force One.
For days.
I think ya mwisho ile alisema ilikuwa gani? So ilikuwa some bullshit, but nilikuwa zile za fuck you. First of all, Air Force Ones, they are respected worldwide, and if Air Force Ones, Jay-Z anaweza vaa Air Force Ones na Beyonce avue ngodha, hakuna kitu tatuambia. Just 'cause hizi ni bootleg, hakuweka jina bootleg, wewe ulisema tu Air Force Ones.
Air Force Ones.
So we kwenda huko.
And I don't think wale wase wengi huongea hivyo waongea 'cause they are bootleg.
Yeah.
I think kuna kuwaga tu na reputation fulani ukamna wale wase uvaa hizo Air Force, whether origi or fake, kuna kuwaga na character fulani wako nayo ile some people might find it off-putting.
Yeah. Or fake, yes.
So huyo dem anaweza kuwa one of those people, but it's not like a big percentage.
Yeah.
Yeah, 'cause so
Yeah, mademu wako hapa ninaloa cartel.
Unaona, nishaona mwingine.
kama mazema.
Nishaona mwingine akaulizwa like, ule chali anakutreat vizuri. One of these, unacheki sasa maGen Z siku hizi wako na this maquiz kwa streets.
Yeah.
I think umeona nini, ma reels kama hizo.
Yeah.
So ni this guy ana approach dem, anamwambia, anamuuliza perfect date inaweza kuwa wapi, chali anaweza kupeleka wapi. Nakumbuka vile Kalondo alichoma hapa, ati alipelekwa base ya kuserve chipo.
Yeah, alikuwa naongea mbaya.
Ali shit on that dude. Anago apologetic. So there's this ka video, the guy kwa street anauliza dem, place unaweza taka kupelekwa ni wapi? Anasema Sarova. Anaulizwa iko wapi? Ah, sijui.
But anataka kupelekwa.
But yeye anataka kupelekwa. Like zile place una admire we mwenyewe ushaienda.
Yeah.
Yeah.
Alafu zile raya siku hizi tuangaza ovyo. If your father could not afford, why should I afford? Your
Yeah.
Yeah.
father should be the first man kukupeleka hizo places. So usikam tuambie zako za ovyo. So kulikuwa na huyo dem alikuwa ametoa hizo zake za nini. But sasa tuki go back to this story depressing, eh? Kuna buda fulani George Gige 72 who lost his genitalia in the 1998 US Embassy bomb blast, seeks compensation. So buda aliluzigi jo genitalia jo, deki jo ilienda jo. So na hope alikuwa unconscious.
Wakisema genitalia, mi kunafikia tu ni balls.
Na hope jo alikuwa unconscious jo. Kuzoe try kumagine jo unaona tu deki kienda unatry kuingia. Alafu jo 1998. Because I remember it like yesterday.
Hakuna.
Alafu kitu nashindwa na yeye, 'cause ukiangalia ubuda, ukiangalia ubuda unashindwa like 'cause unacheki kama mikono iko nazo.
Ilikuwa ni asubuhi, ni 10, eh?
So most probably hii bomb ililipuka jo kana nyora jo. 'Cause sasa zilipotea, 'cause unajua ziko huku ndani. Unajua kama imenyora jo kwa mkono jo umekashikilia kwa mkono. Alafu, ai! Acheki kamegonga urinal pa. Alafu kamedu.
Impact.
Alafu pisi kwa kila pale. Una pass out kwa shit.
Shit. And then you survive. It's hurting, but that's one of the things inaweza happen nini, inaweza kudemoralize as a man.
Yeah.
Like having to explain, like, you know.
What happened to your dick?
Yeah, what happened, jo?
Sina sehemu nyeti.
Alafu kwa dem yako alikuwa na nini? Kamtoika toke 9 months later. Kwa this is not my kid. Because this bastard, this bastard.
Oh shit.
Ni za kwa tricky.
Nilisikia hizo impact ya bomb, inaendanga na maybe macho pia hutoka kwa sockets. So anything that is dangling.
Oh shit. So today time ya boma afaa kutoa ameshikilia makere.
Yeah. Yeah, makaga.
Kakilipuka je. Ashikilia makaga, yeah.
Makaga. Hold on.
So Budana seek compensation, but now the fucked up thing juu ya history yote ni I think from the American embassy, yeah?
From who?
But sasa the fucked up thing about the whole thing ni Americans wali compensate employees wa embassy, both Kenyan and American, lakini haku compensate anyone
An American.
Who had visited the
else. Yes, because it's a terrorist attack. So a terrorist attack and haijafanywa na Americans, imefanywa on Kenyan soil. How is America supposed to compensate you? I don't know. It's a very tricky situation, eh?
I know.
Because terrorism inakuwaga tricky, man.
Yeah.
So all the best kwake, naweza taka compensatiwe, but
At least ile tu ya hata kama hata like under the law hayuko supposed kusaidiwa, ile tu wamwangalia waseme yenyewe we have some extra money from somewhere.
Yeah.
America wanaweza kuona huruma kweli.
Sijui mazee.
Kuzi ngozi yetu jo atakagi hiyo story.
Hiyo sasa ndio shida. Yeah.
Yeah. Alafu unajua sasa saizi pia ili change like the whole arguments zake na wife wake jo. Kuzoe kumajinjo ngige jo ana argue na wife. Afu wife amwambia usinitobe akili.
Oh shit. Shit.
Hajatolea hapo tu ndio anaweza kutoba. Yeah, jo, hiyo inaweza kuwa
Oh shit.
But so US
iza kwa ubudajo.
These are
inaitreat kama, yeah.
It's been 26 years.
26 years, I'm sure
We hope you've healed, man.
US
you feel
Like
unaitreat kama nutcase.
oh shit, man. But now sticking with US na compensation, eh? Kuna boy fulani alikuwa anaitwa Tyre Sampson. So Tyre Sampson aliangukaga, alifall from a Florida ride. I don't know what sort of ride that was, eh? But apparently ukicheki boy mwenyewe anakaa ni mbigi. Ni mbigi na yuko 14 years old, na ukimcheki akai 14. Ni raya bigi, unajua. So hii raya apparently kwa hizo walikuwa na do hizi manini za kwenda round.
Ma roller coaster.
So yake hangetoshea, so aliamua kuadjust seats mbili.
I think that was the first time.
Yes. So vile aliadjust si akakalishwa hapo chini. Msali toka juu jo mpaka chini. Alafu unajua ile kitu iko inaenda full speed.
Iko full speed, yeah.
Alidie instantly. So familia yake ikabaki imefikisha hiyo company ina own hiyo nini kotini. Inaitwa Funtime Handles, a German company that owns the ride. So ilikuwa local media reported that the ride operator modified two seats to account for Samson's size. It said Samson exceeded the rider's safe weight limit by 100 pounds. Hiyo ni but are close to 50 kgs.
Guy.
Umsa alikuwa amepitisha nayo. His parents filed a wrongful death lawsuit against Funtime Handles, a German company that the jury awarded Nekia Dodd, oni madhake, na Yanel Samson budake $155 million each.
Each.
So walilipwa $310 million.
And $10 million.
That's close to 40 billion Kenyan shillings. So kila mtu iko na 20 billion. So ulienda kulala kwa umesota, umeamka ukiwa na 20 billion. Sasa swali lazima niwaulize, are you going to live a soft life ama utakumbuka kuna mtu alidedi?
I'm going to have life with a big spoon. You guys.
But
You guys, sitakudanganya. 20 billion itanichange. Itaniondolea grief.
Shit.
But
It's a tricky one.
It's a tricky one because every time you're spending that money, that memory comes back.
it's a memory gun.
Zi, not every time. Ukianza siku za kwanza, siku ya kwanza ukiingia pale CMC kununua Range Rover, by the time unaendelea Lamborghini utakuwa umesahau how I got here.
Memory gun.
Utakuwa unaingia pale unaona wasoko, these poor motherfuckers, they don't even work hard.
How did it start? Unajua hata unaweza kuwa, yeah, unajua hata unaweza write a book. Life is a roller coaster.
Fuck you.
Yeah.
Like turn around.
Ah,
Because I wouldn't lie to you.
yeah.
Money, pesa ni mbaya.
Pesa ni sabuni.
If they didn't get justice for that, and they are lucky they're in a country yenye ina nini inafuatilia hizi vitu and people are actually compensated.
Yeah.
Unacheki?
Yeah.
If they didn't get that, maybe now they will be more sad. Unacheki? But the sad thing na nini na the sad thing na life, hata ushainiambia, you lose people close to you, sometimes you forget how they look like.
Yeah.
Na una do. Na una do.
Like me, every time ile kusinaga picha mob za Buddha. One of the beautiful things about life ni bro wa Buddha mdogo bado he's alive na ako anafanana na Buddha kabisa. So when I look at him now I can readjust and make up my father's face. So majuzi vile nilikuwa na yeye nilimuona nikakumbuka sura ya Buddha vipoa kabisa. But kuna ile time nikiwa hivi kabla nione nini for long waga nasahau sura ya Buddha, and it's messed up because sasa you're like, what the fuck does this mean that I'm evil? But that's the power of time.
Yeah.
Yeah, time will go.
Time inakuwaga messed up hivo.
Cause like even me, there's like now my grandma, at least grand mbuyu ni recent kiasi, but grandma, auntie yangu fulani, even when I have like dreams about them, it's not really their faces.
Nacheki.
Nikiamka asubuhi, it was about them, but sikuwa naona hiyo sura.
Yeah, hiyo sura haiko ina.
So time huwaga
Inakuwaga
I think whatever nani Mr.
inafanya wanasahau.
Umeita Mr. and Mrs. Who?
ni Samson.
Mr. and Mrs.
So kuna Yanel Samson na Mother Nekiodod.
Samson.
Alafu sasa mi kile tu inaweza niudhi ni hawa akianza hizi ma motivational speech, believe in yourself, go fuck you.
Yeah. Niko unapata hiyo family kona book.
Because unaweza pata hivyo watu wakishakuwa rich, unajua ninjas asitaki kujua how you got rich.
Life is
You start being here like you figured out life.
Life is a funfair. But rest in peace.
Shit.
But that death, funny thing, that death is the worst and the best thing to ever happen to them.
To them, yeah.
Whether they like it or not. Because you must spend the money.
But damn. Yeah, lazima you spend.
You must spend the money. More vile unasema like if you benefited na death ya nani, alafu ati every year you have to go and choose the best culet dot.
Yeah.
Ni?
Kwenda huko, eh. Kwenda huko.
Lola, your smile.
Yeah.
Kwenda huko, kwenda huko.
So I'm thinking ile
But yeah, this is written.
But yeah, and that is
as a human being
Yeah.
why as well. So Isaac, and that is why wase ukidedi watu wengi sign up for
kuna
Yeah, insurance.
life insurance.
Because you want the people you are leaving behind to be sorted.
You want some compensation. At least money has a way to bridge that gap.
Yeah.
Yes.
Unaona? Inakupanguza machozi. Hata raya zenye zimetoka Mangata, sasa za mtaa niko like, hey, tupanguze machozi kiasi. Pesa inakuanga na element ya ka.
So me, I'm thinking as like as a human being, like you have 20 bill,
Yeah. 20 billion.
Yes.
I think ndo uweze kuishi na hiyo, 'cause at some point kuna vile utafeel guilty kiasi.
Yeah.
I think ndo uweze kuishi na hiyo, maybe a percentage, maybe not a big one, but a percentage of it has to go to some type of cause.
Yes. Charity.
Yeah, ile cause, yeah, uanzishe kitu na jina
Na pia uanzishe kitu na jina yake.
Yeah.
yake.
Because it's a lot of money.
It's a lot of money.
Yeah, so start something.
Of course that will do.
Yeah.
But you can't do that crying.
Yeah, unajua kitu fani ni vile tulikuwa tunasema life's for the living, eh?
Yeah.
Kuna ngoma fulani kuna furahia sana ilikuwa ya kamsaitwa Passenger.
Life's for the living.
Yoga, life's for the living, so live it or you better off dead. And that's the reality. Hata ule msee amededi, if there's life after death, they'd want you to live. Unajua like huyu mtu huyu angetaka maparo zake wakuwe like, yes, nilikuja nikadedi, nacheki. Because if there are ways to go, you unataka like at least watu umebakisha nyuma wakuwe compensated. The same way ukipatiwa choice Unataka ukufe kwa road accident ya gari ya Tanzania ama ndege? Uta hope ni ndege.
Utachoose.
Alafu pia kwa ndege ile time report inatolewa hutaki the last ones iko Allahu Akbar. Because hiyo ni pilot error.
Uko like Jehovah.
Unanidi kuwe ni Boeing ndo wali make mistake ama Airbus wali make mistake, isikue ni pilot.
Yeah.
Any other a pilot or any
Yeah, pilot.
Kwa sababu iko ni pilot inakuwaga ni hivyo jo. Hakunaga compensation kwanza ikiwa these Kenyan flights. Of course ikiwa ni pilot alafu ni akina sijui hizi za US, akina ni kuna ni Delta, hata Spirit, kutakuwa na some sort of compensation.
Delta, Lufthansa.
Yeah.
Lakini hizi za Kenya jo zile zina hang, unasikia Kenya Airways has not made profit for the past. Ah, shit. Ikiwa ni pilot error mko screwed.
Mazee, kuna
It's going down.
Yeah.
the last trip nilimake, mazee, kwa nimekaa karibu na hiyo engine. So mazee, kuna vile unaangalia hiyo mabati unaona
Yeah.
haiko vizuri, haikai vile zinafaa kukaa.
Yeah, like
Yeah. But that's your mind fucking with you. Hiyo mabati iko sawa kabisa. Ni ile tuko like shit.
Ni ile ya wing ama? Okay.
You're looking at the wing, you're like, mbona hii ni nini inakaa imeshikiliwa na chuma hii? Na haiko flush, mbona haiko flush? Unajua, like, unajiuliza maswali mo.
Ah, yeah.
Nilikuwa na hiyo nini? Unakumbuka tukienda coast ukaniambia, "Ai, we enda kwa window seat." Nikaa karibu place naona hiyo wing ikifunguka. Kuna nye ilikuwa na delay kidogo. Niko like,
Yeah, unashindwa ni gani hizi?
Alafu nikawa na tense tu peke ya.
Yeah.
So,
Wana watu wako comfortable mbaya.
Yeah.
But another scenario unasema ati life is for the living. Unapatanga dem supu. Wameolewa, ameolewa and then wameanza wako na maybe few kids, ndio? And then raya ina dead.
Yeah.
Either natural ama just death just happens. Unajua sasa now nani dem anajua like life has to move on.
Yeah.
Na lazima okotwe. Na hata familia umjamaa, you know they have to live with the fact that
Anaenda kukotwa.
atakuwa anaokotwa serious.
Yes.
Yeah. So
Ujakani unajua culture ilikuwa chuni hata ukotwi mbali. Ilikuwa ni one of your brothers.
at least
Bitch, come here. Ilikuwaga hivyo tu. Ilikuwa but saizi unajua at least I think the difference na saizi ni ukiona naokotwa haraka unajua mlizaenda pale, yani huwezi nunua hata sex toy, tusahau mwenda zake.
yeah.
Eh? Unajaribu kukuja, you're trying to come. Mwenda zake ameenda. At least patia mwenda zake time yake jo, at least tumsahau.
Area, yeah, time. Kwetu naambiwa, kwetu ukisikia ati ona ngingo ndĩratuĩkĩte, hata shingo haikuwa imekatika, umesema hata hakuwa amedecompose bado.
Oh.
Like how could you? Like ukisikia tu hivyo unajua tu ni dem mwenye alikuwa too quick to move on.
Yeah.
But you cannot live your life in sorrow ama nini. So hata yeah.
But inakuwaga tricky because how soon is not too soon?
It's tricky.
Is it 1 month? Is it 2 months? Is it 1 year? Is it 5 years? You understand? Like I feel like at any point ni too soon. Hata 10 years later it's too soon. So if you have to move on, you have to move on. You have to, I think hii yetu ni madem atakagi madem a move on haraka. But dude kimove on unajua utakuwa unajua kuma inasaidiaga kichwa, inafanya mtu anasahau mawazo.
Ati, yeah, unajua angekaa peke yake.
Yeah. Angekuwa mwenda wazimu. But dem akimove on tuko, yeye ndiye alimuua. Kwanza dem wa mdosi akimove on haraka, I think a rich man's wife has to hold on for longer. Because kutakuwa na ile suspicion. Nilikuambia, ilikuwa walisema hata tak marchia. Huyo aliuliwa bwana. Alikauka vizuri.
Like steel wire.
Autopsy.
Ni nya steel wire.
Like, but a poor, yeah, but a poor man, wakidedi hata watu wako, afadhali. Huyu mwanamke amevumilia.
Amevumilia,
Yeah, afadhali jo. So death inakuwaga hivyo. But hii pia imeniremind kulikuwa na hii story ili happening, ilikuwa ni family of man who died while being admitted to psychiatric hospital agrees to 8.5 million settlement. So ilikuwa ni Caroline Ouko, mother of Avo Otieno, holds a portrait. So ili happenigi maside za Virginia. So wali settle for 8.5 million. Kiconvert to Kenya, that's just over 1 billion Kenyan shilling. So mi swali nilikuwa nayo, mkiwa America mtoi wenyu alidedi States, Mmesettle for a billion shillings. Are you still staying in America? I feel like mnafaa kumove to Kenya because a billion in Kenya, it's different money.
No, mnafaa yeah.
It's different, man.
Yes.
Different.
Alafu pia move far away from your like your pain ili happen, eh.
Mahali kitu ilifanyika. Yeah.
So huyu boy alikuwa ni psychiatric hospital, alafu au mafala vile huku pin down, walimpin down mpaka akadedi. Najua kupin down huku ikileta nini mguu kwa shingo jo. Wasa States duigi vitu zingine wanashindwa jo na hii country, like how do wanakuwaga wild sana jo. Yeah. So yeah, but 310 million, man, damn, that's some money.
Damn.
Still tukistick na US, ni suspect in United Healthcare CEO shooting used fake ID and traveled by bus to New York.
That's a lot of money.
So kwa wase wajui, kuna CEO fulani wa nini inaitwa UHC, ni insurance company fulani ya US, na huu buda alibaki ametandikwa risasi kwa street, sindio? Akabaki amededi. So kuna msee yuko wanted and CEO mwenyewe anaitwa Brian Thompson. And so ile bullet ilipatikana ilikuwa na words tatu, ilikuwa ni delay, depose na nini jo. Acha nitafute hizo words ilikuwa ni delay, deny, defend, sindio? So kuna vile bullet, yes, bullet ilipatikana na hizo vitu, so inakuwaga ni delay, ni okay, they delay to pay whatever.
Delay the process.
Okay, hiyo kitu imenipotelea, but yes, they have to delay au delay
The bullet.
Compensate.
compensation, wana deny sometimes part of it, alafu wako ready kudefend in court or some shit like that, yeah. Yes, so ilikuwa hivyo. So ni yes, delay paying claims, deny valid claims and defend their actions by forcing claimants to enter litigation. So ni delay, deny, defend. So ira baki imeangushwa. So mna feel sorry for this dude 'cause apparently hiyo UHC inajulikana for denying people as little as 10,000 for very simple procedures. Na sasa I think zako ndo kutuambia do alitengeneza,
Walitengeza $281 billion in last year.
yeah, na alipiwa 10,000
200 and?
Walipi watu wa 281 billion.
billion
Huu msee alikuwa analipwa $10.2 million a year.
million a year, si ndio?
Yeah.
Raya kama hiyo, I'm not sorry. Because even at the time of his death, kuna families bado hazijarecover.
Yeah.
Unajua vitu kama treatments na nini zinawachanga in debt.
Yeah, kuna so
And maybe they hoped like wherever nani msee alikuwa amesign up ita come through.
Yeah. Na, yeah.
Easy, easy, easy.
So mtu kaa hiyo ni ngumu kufeel sorry as much as pia una feel like taking someone's life is also another thing.
Yeah.
Yeah. So it's a tricky balance
Ni a very tricky balance 'cause yeye mwenyewe ametake lives mob sana indirectly.
indirectly, yeah.
Yeah. 'Cause kuna kuwaga na hiyo, hata I think hapa Kenya pia kuna msee alibonga juu hizi stori za health, eh? Kuna kitu ile happen ati washaipeleka, I think alikupeleka mtu wao surgery, alafu akamake mistake akalipa na think na kadi. Kuna kitu alilipa nayo, ile ukilipa nayo gava ita get tax yake, afu hiyo hosi ilisema zi tunaneed ucancel your payment, ulipe cash so that we don't pay tax. And all this time the patient was somewhere screaming in pain. Yes,
Damn.
macheki. So hizi ikikam to hizi ma health whatever inakuwaga nini, kuna a lot of horror stories, eh? Kuna a lot of horror stories. So yeah, but huu buda aliangushwa katikati ya New York, alafu acha tutaona kama this case will be solved.
Kile ki American gangster.
Yeah, 'cause aliangushwa alafu msee akaingia in a dark alley. Yeah.
Like,
Man,
So ni hizo zile za na huko msee alikuwa ameiplan.
ameplan vizuri kabisa.
Yeah, alikuwa
The middle of the street.
Ni kama alipatwa na ghost someone, ni kama like ghost ime resurrect mhaunt. Damn.
alafu unajua uzuri wa siku hizi pia ukivaa mask si ati una stand out, 'cause mask inachukuliwa ni kitu ya kawaida. So juu after COVID, so unajua alikuwa masked up na hooded up, katandika hii raya pap mpaka baki amepotea.
Yeah. Ameishia.
So saizi yuko wanted and so far washajua alikuwa amevaa fake ID, alikuwa na fake ID, hizo vitu zote. So
Yeah, and there's like a picture, I think kuna picha fulani mbili
But
ile like half of his face, si ndio?
zimetokea half of his face, yeah. So
Eh, kusapo sasa ndio naona atashikwa juu ya hiyo story.
yeah, kwa sababu wao sasa niko sure wamefikia hiyo stage. There are places where they have wamefikia hiyo stage ya iris recognition.
Yeah.
Yeah, so
Nini, but hapa Kenya, ukirudi hapa Kenya, at least muona hizi nini hawananga foul play mob sana. As much as it's a corrupt country na hizo stories ziko, I'm sure ukienda hizo cases za wase walikuwa denied.
Naonanga tu raya za sana sana hizi mandai na nini, kwa sasa ukisikia insurance unasikia ndai, after that ni when it's dead.
Okay, yeah, hapa hivi it's like it works the opposite to some extent. They don't deny you.
Raya mpaka ziudedishana zikula insurance.
Yeah. Yeah. They don't deny you that much.
Yeah.
It's just that you find like there are people who are in cahoots with the
With the nini, the companies, yes.
companies. So unajipata tu kama in an endless cycle. So nikushow ile time nilienda hosi, wase wakarush kunidunga dunga mashindano na kunipatia ma documents za kusign ndio wani admit.
Yeah.
Na ile kitu nilikuwa nayo most likely haikuwa inafaa kuadmitiwa. Then much later ndio unapata hiki aka kakampuni kalikuwa na kako na scandal ya hiyo kuadmit wasee ndio waweze kupata hiyo do ya, yeah.
Oh, okay.
So unafika hapo hivyo mazee, msee, mimi mazee nilikuwa nimeenda tu check up tu, ile check up, msee ameniletea hapo ma scan zingine zinanishtua tu, ukitoka hapa hivi you won't make it 24 hours.
Mtafutie kitanda
Oh, shit.
Yeah.
Yeah.
hadi oxygen,
Nishapewa, napewa karatasi ni sign kama msee amenidunga hiyo nini ya kuweka IV,
Yeah.
hiyo drip, eh?
ya kuweka drip.
Line.
Yeah. I'm like, dude,
Shit.
Unasign kama uko na hiyo
mazee na sign kaa niko na hiyo.
just in case ukatae. Like, unajua uko sedated, uko,
Yeah.
Was like, you can,
Utakubali nini? Yeah.
yeah.
it was crazy. So years later ndio unasikia insurance companies mob ziliacha kufanya kazi na hiyo hosi. I won't say which one it.
Oh, 'cause walikuwa wanadu hizo manini.
Walikuwa na
Walikuwa wanafanya hizo
Oh.
slap na mabill zingine because they do that and then now charge the
the insurance,
The insurance company. Yes.
insurance company to claim, yeah.
Tunakuwaga very dishonest. So that means like a lot of stuff is affected.
Yeah, we're not.
So kwa hiyo story ya msa wa New York, ni zile za movie kabisa. So a few things that they know: the shooter had been in New York for approximately 10 days before killing Thompson, sindio? A senior law enforcement official said. The official added that the authorities were canvassing many locations and building a timeline of the shooter's whereabouts. So umecheki hiyo. The shooter used a fake New Jersey ID on November 30th to book a room at the hostel in the Upper West Side where he stayed before the murder, according to senior law enforcement. The official also said that a fingerprint believed to be the shooter's was found on a water bottle at the murder scene, but it was too smudged to be of value. Alafu another thing, investigators are examining the possibility that a cell phone left near the scene of the shooting did belong to the gunman and was not a decoy, nor a so-called burner phone. According to a person with knowledge, the police have not yet gained access to the device. Alafu pia kuna reward ya $10,000 kupatiana any information juu ya hii raya. Of course mimi as a foreigner naweza ipatiana yesterday, unajua, but I understand 'cause kuna Americans wamekuwa wakiandika that that guy is a hero and hata nini, 'cause tafanya ma insurance companies hazikuwe rada, either watembee na a lot of security, which
Go like, now turn to an iris expert.
Ama they start doing right by people.
ama they start doing the right thing. Yes.
It's a rude awakening, eh?
Yeah.
Okay.
It's just that someone had to be put to sleep permanently, yes, for the nini to happen.
Yeah.
So yeah, kuna huyo msee, alafu inakuonyesha jo vile usemaga jo life ni kama a movie tu kabisa. Alafu hii mnafeel aje, inafanyaje mama African leaders wenaka kujienjoy New York kama ile raya ya Equatorial Guinea? Unajua saa lazima ukuwe rada jo.
Yeah, because unaweza kuwa umekosea mtu.
'Cause ukiwa Equatorial Guinea hii raya inakuwaga tu ni just random dude. Yeah, 'cause hii raya ya Equatorial Guinea kuna kuna dinyaga Eve, ile Eve wa Rough Riders.
Yeah.
Ah.
Kuna mdinya bila Rough Rider. Yeah, jo hii raya ikuwa inatumia taxpayers money.
Niko na mride rough, you guy.
Yeah, ikuwa inatumia taxpayers money ya Equatorial Guinea jo kudinya. Pia madem kao lazima tuwaulize. Juu huwezi ona kule ametoka na ile pesa anatumia kwako.
Yeah.
Hii ni pesa ya taxpayers. Yeah, jo alikuwa na nini gi.
What?
Mi nishaiona ni sijui ni raya wapi. Was it Senegal ama Congo nini? Kuna raya fulani ilikuwa imetembea US jo. Unajua saa pale wase wako na, the judicial system work. Walinyeshea you guy. Ilikuwa na some corruption case.
Yeah, nilicheki kitu kama hiyo, eh.
Alafu ika show up kwa street jo. Eh? I'm not say ilikuwa ni France.
I think ilikuwa France. Ilitandikwa kidogo.
Ilikuwa ni France jo.
Yeah.
Iliguswa kidogo. Ikihepa.
Akasalimiwa.
Ikihepa kunini?
Alikaribishwa. Alikaribishwa jo.
Au place ka Norway kitu zuri unaweza knock out hii dude. Alafu unaenda jela kutengeneza kofi.
Yeah.
Kama yai asubuhi.
Ukiwa kwa internet, eh. Ukiwa wale wale, na usahau umesaidia country yako.
Yeah.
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 Nini hizi countries as in nini, they don't respond to mwizi.
Arespondege.
Eh.
But nini sio states bado kuna kuona ni beat you like you stole sa.
Mm.
Yeah, kuna place ka Compton.
Mm. Alafu Mangoto.
Yeah. Compton, Brownsville.
Brownsville, Saratoga Avenue.
Huko. Yeah, hizo zapitia 718.
718 Brooklyn.
Alafu unaamka unauliza nurse which room am I, unaambiwa 718. Hey! Go shit. Unajibana sawa Brooklyn Zoo.
Ah, man. Zoo. Juu mi kapata ka corrupt leader naweza jifanya kama step on my shoes.
Kuna hizo.
Sinasikianga hiyo ni case you get.
Yeah.
Yeah.
Like
Stepped on my AF1s.
Yeah, so.
what?
Look, my John nigga.
But hiyo ninja Equatorial Guinea nafaa kutandikwa jo.
Eh?
Yeah, nafaa kutandikwa.
By then nasikia bado kuna mavideo zingine zinatokea. Ni
Za Engonga.
Mm.
vile this time sija pay attention.
Oh, ni tab 57.
Na Engonga nasikia ni relative wa, nasikia kitu kama hiyo.
Yeah?
Ni kama ni relative pia to your family.
Ah.
Haiko very far from your family.
Eh,
Mm.
hiyo family iko nini?
Ni kama ka distant cousin fulani. Yeah, the whole country is just run by the family.
Ah. Mm. Is that the country is being fucked, you guys.
Yeah, ma'am. So tukirudi hapa Kenya na tukibonga juu ya weapons.
Mm.
Kulikuwa na hii KRG the Don decided to show off his Glock at the Sean Paul concert. But what caught netizens' eyes was what he wore as undergarments. Nacheki.
What? What?
Then kuna raia inaitwa Rambuzi ilikuwa like, what do we have here, hombre? Alafu kitaka kuja vile raya za Kenya zinakuwaga disrespectful. Kuna raya inaitwa Sticky Joe iliandika, you are on to something Mwafreeka.
What's his rappers and tongues?
So kwa wase wajuagi jo, kuna time jo nishaipatianaga story, nishaivaga katongtong, lakini mi nilivaa, ndio acha tu nikuwe honest jo. Hii ingine 'cause kuna msalipatiana nao the story. I think the same Rambuzi alisia, I hear they wear that because it holds the knives and guns better than boxers. So asopigilia tu tutong twa madem usinashikilia gun vizuri. Sasa unachiki mi story yangu sikuwapatia the whole story. That day was niko na gun you get.
Mm. Mm. Oh, you are packing heat.
Shit. Alafu unajua kuna kapicha jo kakamse fulani kako favela jo.
Mm.
Kamevaa hiyo hiyo tong tong jo.
Mm.
Kameinua jo mikono hivi.
It's actually gangster.
Yeah, also wacheki jo, raha imevaa yako ka tong tong jo.
Yeah.
Lakini mi sikuwa nimevaa hii feminine.
Ah.
Mi niko okay, I don't know, katakuno ni very feminine, si ndio?
It was a katakundi.
Enyewe ngoza samu sahau jo.
You go
Haikuwa katakuno, kwa tu ngoza ya dem.
kakala.
Kwa ya red jo.
Mm.
Si nilikuwa niliachaga hiyo side ya nini jo.
You get ungena alafu
Ilikuwa niliachaga pale Alliance.
Oh, ulikavua?
Nilikavua jo. Si hivi karibu niende cell na hiyo shit. Wewe ni nini jo? Niko saa ningeingia jela ningekuwa commando.
Maybe kama
Hapo ja mtu amwagacha belt. Kwa
Oh shit.
from
some shit, yeah.
Na hizo siku tuko na vatrao zina hazifit vizuri.
Yes, azishikili.
manze
So
Yeah, like anything could have happened yani. Hiyo episode inafaa kuwa like a Black Mirror episode.
Alafu maybe hata maybe kama ungekuwa na ujuzi ungewaflashia tu kathong.
Black Mirror episode, yeah.
But you
Fuck you, man.
Unaona?
niggas, let me tell you, like, listen, I'm me see expert in weaponry or any of this shit.
Uone wame
Yeah.
But zile vitu tulikuwa tunaonaga kwa movies, hood movies, wase wakitak weapons, guns kwa underwear na nini. It's not real. Haufai kufanya. Even the way they used to shoot. Unakumbuka wase wakishoot guns hivi.
Hivi. Mm.
Ulikuwa unaambiwa, wezi aim hivi.
Yeah, hawezi aim hivyo.
Mm.
That's some shit people used to do in the movie. So, say waache one day you'll shoot your balls off. Especially wale wase waga wanaachaga one in the chamber.
Yeah.
Because niko sure say knowledge yao ya nini si poa vile. You'll shoot your nuts off.
Yeah.
'Cause pia
Nunua tu holster, ukaa unataka kupak, upak tu vizuri mali inafaa kuwekwa.
'Cause pia kuna raya maybe hata kwa movies. Ni kitu yu ni disturb. Mzee ako na gun alafu anaeka.
Karibu na kundu.
You'll shoot your fucking ass.
Yeah.
Yeah.
Unajua unaweza alafu sikia pa.
'Cause inazishika na kamba yote.
Yeah, unakatandika.
Unacheki vile hizi ma stitches za nini huwaga zinatokana. Upate moja imetokana alafu imejikoil kwa.
Alafu ujidedishe. Alafu unajua unajidedisha wewe mwenyewe ja.
Iko like he shot himself in the ass.
Raha zinatokea.
Hapa ja familia yako itaki kubelieve because he had so many enemies.
Yeah, acheni tu ujinga.
Like the enemy was himself.
That shit you see in the movies will not work. Hii story ya kunini, cause uko kwa set for like a few seconds, unaonyesha ukiweka hiyo kitu hivyo, then movie inaisha.
Yeah.
But in real life that doesn't work.
Yeah.
Yeah,
Nishaona hizi video za fuck around and find out. Raia iko like, yeah, pa. Alafu vidole kama nne zimeenda hivi.
yeah. Buy a holster na we tuck in vizuri.
Yeah.
Design ya nini inaitwa, hizi zinaitwa fanny pack. Yeah, ukiweka design ya fanny pack alafu uvae t-shirt juu, itakuwa ngumu mse kuona.
Yeah.
So mwafu kama roles changed ungekuwa nini? Hiyo ni street hiyo msee ako wapi white boy?
Favela, favela.
Kufavela jo. Kwa favela fulani Brazil.
Favela ungeambiwa like ambia wenye unaibanga na wote.
Jo. Ukipatikana huko na katongo jo sasa hawezi tetea ni dem. Uko part of the favela gang.
Yeah.
Ni msa wa gang gang.
Uko
Gang gang.
Unajua,
pale kwa back shot hapo. We've been looking for him. The thong assassin.
Yeah, but hii picha wana claim ya nani ya KRG,
Yeah, KRG.
Yeah, G.
Yeah.
unless it's the same day, these are different photo wametumia, but umse amevaa blue chini na juu. But apart from that jo, mse alikuwa amevaa jo ngodha jo ya pink jo. Unajua I think pink ni more feminine than red.
Yeah.
Yeah.
Si ndio?
Hey, hey.
Like hata kuna need kushikilia kama ngodha za mademu, shikilia gun vizuri, vaa tu kafuongo jo, kabla.
Afungo can let shit out.
Unajua, afuongo unajua inakuwaga.
Unajua ni kidaipa.
Alafu unajua inabodaga uniga shit. Unajua hiyo? Haikuwagi feminine 100%.
Haiwezi kutana.
Inakuwaga 50-50, yeah.
Afu ni nini sasa?
Juu hata ukiwa na dem,
Yeah, si zile mangodha, so zile ngodha tu si sexy, ni ngodha tu ya kuficha sehemu nyeti. Haikuwagi ati ya,
Oh, zile za kuoga na mpira huko chini.
Hauna kuna nini? Kuna
yeah, inakuwaga tu nyingine tu ya
Ya fuongo.
Yeah, as in, ingetoa materials zingine.
fuo. Ni ngodha tu ilitengenezwa tu, hata Taylor akitengeneza alikuwa ameboeka. Like shit.
Nakumbuka time tuliko na yeye nini Gikomba, alafu kuna picha fulani I think ndio ulinipiga. Kaa nimekishikilia tu.
Yeah, hii ndio kwa kushikilia kafuongo serious jo.
Yeah, inakuanga hivi. Yeah, I think nitaiforwardia uone.
Yeah.
Alafu kuzinakuwaga hizo like
You know.
Huge.
Gikosh. Gikosh unajua kuna kuwaga na hizo place jo. Kuziraya bado Gikosh inataka kununua jo ngodha second hand jo. Kuzoja I think vile internet ilikam ika spread, uko na expect raya zinauzaga ngodha ziko like, Wakenya wako na aibu siku hizi wanunui suruali. Bado raya zinaendaga.
Yeah, hata hapa tao.
Hapo kwa mamadha, unapata tu madha kabisa. Alafu unajua nikafuongo fulani, baadaye anaonyesha ile raya ile nataka kuhit hiyo shit, cause I think hizi vitu kama ngodha, ukutano, nini nini, waga ni vitu unazidu tu juu kujifurahisha. But kuna madem jo ijalishagi jo kama amevaa fuongo.
I think kuna dem fulani.
Shit.
Kuna celeb ililika hapo hivi some news zake.
Yeah, years back. Yeah.
Some singer.
Pia alikuwa na fungo.
Alikuwa na
Yeah. Na Ian bado alikuwa wacha niende ninyonge kidogo ndio nirudi. Yeah, like ina depend. Kuna madem I think
Kwa ilikuwa kipolyester jo. Ni ile haistiri sana. Ni ile ina need support.
Kuna dem fulani. Now when I think about it, nafikiri ilikuwa ni test. I think I was being tested. I don't know what it was. But nishapelekwa hiyo shopping
Ya ngodha, yeah, I think ushaituambiaga.
ya ngodha. Nishaambia hiyo story.
Yeah, unaweza tupatia tena, yeah.
Yeah, nipelekwa mahali hapo River Road. Pigwa River Road, kuna ka building fulani hivi tulipanda the first stair. Ingia hivi unapata kimeza kikubwa kimewekwa hapo hivyo na zimedampiwa hapo hivyo, so wanaenda. So I'm in the middle of this room, I'm the only guy. Kuna madem kibao, kila mtu anachukua yake anaangalia. So now I'm wondering, what am I supposed to like? Am I also supposed to pick one and like stretch out?
Yeah, stretch it kidogo.
Mkono zilikuwa kwa mfuko. I was an innocent boy.
Yeah, unajua pia unaweza amua some shit. Ukitaka kufukuzwa, unainua. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.